Welcome back, and for now, let's take a look at the climate news, where a section of farmers in three sub-counties of Kinango, Lungalunga and Shimba Hills in Kwale County have started embracing forest cover restoration with eyes on carbon credit funds. Now, through the Restore Africa program that is implemented by several stakeholders, including the Kwale County government and World Vision, more than 20,000 families have already been enjoined, with the target being 50,000 families and 70,000 acres of land in 5 years. So far, 250,000 tree seedlings distributed by World Vision Kenya partners in the program have been planted by farmers in the county, with the program targeting only private farmers who are encouraged to plant trees on their farms alongside other crops.
Mimea yangu inanawiri vizuri, mahindi nilipanda yako vizuri, kunde, pojo. Na huu mradi naupenda kwa sababu hii miti inaleta mvua, inaleta mazingira mazuri.
Huu mradi kwanza ulipitia kwa kikundi ambacho kilikuwa kinaendeshwa na kina mama hao, akina mama hao mmoja akiwa ni bibi yangu, na baada ya muda ikaingia hiyo World Help, sijui World Vision, kuja kuhamasisha jinsi ya kuweka hivi hii miti.
Kuna vitu kama carbon credit, baadaye tumeambiwa namna hiyo, lakini ile carbon credit tumeambiwa nipata mpaka ifikie kiwango fulani miti ndio ikija baadaye ikija ikipimwa itaonekana kwamba hiyo carbon inafaa kulipa kiasi hiki. Ikiwa wewe unalipa, ni kwamba itakuwa huwezi kukata mti, utakuwa unailinda vilivyo.
Restore Africa, our aim is not to change the land use of the place, instead to restore the degraded landscape. Tunahakikisha kwamba mkulima anaendelea na kile kitu ambayo alikuwa anafanya. Ile sehemu ambayo atasema ni ya kupanda miti, bado tu anaweza kupanda miti na zile chakula, mbinu ambayo tunaita agroforestry.